Umeona wazazi wengi siku hizi hata kulea watoto hawajui, wako bize na majukumu yao. Sasa jiulize, watoto wao nyumbani wameharibika, wamekaa wanasema vizazi vya siku hizi hamna kila kitu, lakini swali ni mama gani yuko nyumbani anayetoa malezi kwa watoto? Nampenda sana Manoa. Wakati niko namwomba Mungu anisaidie, namwambia Mungu, natamani kuwa na watoto kadhaa katika maisha yangu. Utakaponipa huyo mke, natamani niwe na watoto kadhaa, lakini je, hao watoto Mungu nafanya fanyeje? Hivyo tu wanalewalewaje? Yani namna ya kuwalea. Nikaanza kujifunza malezi bana. Wakati nimezama kwenye Biblia, nikutana mtu mmoja alikuwa Manoa. Yule Manoa bana, mke wake alipata mimba. Alipopata mimba mke wake akaingia magotini mwa Mungu, akamwambia Mungu, mke wangu nimempa mimba, amepata mimba, lakini je, huyu mtoto ambaye yuko tumboni huyu tunamleaje? Tunawezaje kumlea? Kwa nini Manoa alimuuliza Mungu wakati mke wake ana mimba? Kwa sababu malezi ya mtoto hayaanzi baada ya kuzaliwa. Malezi ya mtoto yanaanza akiwa tumboni, na ndiyo maana mtoto anapokea chakula akiwa tumboni, anapokea hewa na chakula na tabia pia. Ukishamzaa tu anakuja na tabia zile ambazo mlea wapi? Je, kuna mtoto umemzaa, mtoto mdogo, ukikaa tu kama hata kama ni mgeni, umekaa nyumbani kwako kwenye viti tu, anakupiga ngumi. Dish, dish. Unashangaa eh. Mtoto mdogo sana, unafika pana kutukana, anakufyonza. Hakukaribishi, hana muda na wewe, kama vile mlikosana. Ni ndio mlikosana. Akiwa tumboni mama yako ulimkera. Akiwa tumboni mama yake alikuwa mtu wa hasira, akamfunza nini? Hasira. Akishazaliwa mtoto mdogo sana, lakini ni nunda, kiburi balaa. Walimu wanaofundisha watoto Sunday, mimi nimefundisha miaka kama 4 Sunday school, ni kazi, ni kazi. Mtoto anapanda juu ya mti, unamwambia shuka, anakutukana, haelewi kabisa. Unashika hadi moyo, unasema hey, Mungu wangu atadondoka. Mtoto anakushangaa, anakuona kama wewe zoba, yeye ndo anaelewa. Nyamaza, hanyamazi. Usile sadaka, nakula sadaka. Hizi tabia amezianzia tumboni. Bwana Yesu asifiwe.